Unajua bana, ndege kama zilivyo meli huwa zinapewa majina: MV Mapinduzi, MV Liemba, MV Bukoba. Na hivyo hivyo jinsi ilivyo meli na ndio hivyo ndege zilivyo. Painting yetu ya leo inahusu ndege moja ya Precision Air iliyokuwa inaitwa Bukoba. Kwa nini ilipewa jina la Bukoba? Ilipewa wapi? Hiyo hatujui sasa, lakini tunachojua ni kwamba ilikuwa inaitwa Bukoba na coincidentally ikaenda kufia Bukoba. Na kama ilivyotokea kwa meli ya MV Bukoba, nayo ikapata ajali ziwani ikaua abiria wake, na ndio basis ya painting yetu hii. Ilitokea mwaka 2022 Novemba. Ndege hii ikitokea Dar kwenda Bukoba kupitia Mwanza. Ilivyotua Mwanza ikapandisha watu wapya na kushusha wale abiria wa pale, ikaendelea safari kwenda Bukoba. Sasa ilipofika kule ikakutana na hali ya hewa ambayo haikuwa vizuri, lakini kwa sababu ni uwanja ambao wametua mara nyingi sana, wana experience nao, kwa hiyo wakaamua kutua. Na pilots walikuwa wawili, mmoja senior alikuwa ni Mtanzania na mwenzake msaidizi Mkenya. Lakini katika kutua ndege ikapitiliza uwanja kidogo, kwa sababu uwanja umepakana na ziwa. Kwa hiyo katika kutua nadhani makosa yalifanyika, ndege ikapitiliza ikaenda kutua ziwani. Ilivyotua ziwani, kichwa na ile ikabaki mkia ndio ukawa umebaki juu. Sasa kule ziwani kule kulikuwa kuna wavuvi kama kawaida, wanashangaa mbona leo ndege inapitiliza, mara imetua ziwani kwenye maji. Ile mshtuko wa mwanzo, ile kushangaa na nini, wakasogea huko eneo la tukio kwamba nini kinaendelea, kama kuna kitu chochote wanaweza wakafanya, they can help. Mmoja wa hao wavuvi alikuwa anaitwa Majaliwa, na baadaye alikuja kuwa famous sana kutokana na nini alikifanya na nini alikisema kuhusu hiyo ajali, kwa sababu wao ndo walikuwa wa kwanza kufika eneo la tukio, na ndio basis ya story yetu ya leo. Painting. Hii tukio ilifanyika 2022. Mimi nilifanya painting miaka miwili baadaye, 2024. Na ninaeleza moment ile ambayo Majaliwa alituhadisia. Anachosema ni kwamba ilivyotua ile ndege, na wao walikuwa wa kwanza wavuvi kufika katika eneo la tukio, yeye na wenzake wakavunja mlango wa nyuma wa emergency. Walitumia nguvu, walivunja na nini, makasia au nini, we don't know, lakini the story is walivunja mlango wa nyuma wakawawezesha abiria waanze kutoka sasa kujiokoa. Maelezo yake baadaye alikuwa watu wanaona kama anakinzana na yule air hostess ambaye alisema yeye baada ya emergency ile ndege kuingia kwenye maji na ikaanza ku take in water, walienda wakafungua emergency door ya nyuma na kufanya abiria waanze kutoka nje kujiokoa. Anyway, hiyo ni historia pembeni. Kwa hiyo ya main ni kwamba yeye na wenzake walienda kutoa msaada wa kwanza, wakafungua ile mlango wa nyuma wa emergency wa dharura, watu wakaanza kujiokoa. Baada ya hapo akaamua kudive in kwenda upande wa iliko kichwa kilichozama kwenye maji, upande ambako pilot wako. Alipofika kule akawaona mapilot wako ndani bado kwenye cockpit, hicho kwenye chumba chao hicho kuendelezea ndege, na wakawa wanampa ishara kwamba vunje hichi kioo na sisi tutoke, kwa sababu maneno hayawezi nani, lakini katika ishara wakicommunicate, vunja hii kioo na sisi. Sasa yeye akawa hana tool yoyote, hana zana yoyote ya kufanya hivyo. Kwa hiyo akarudi juu akakutana na wale watu wa usalama wa security wa uwanja, akawaulize, jamani, nipeni zana yoyote, tool yoyote naweza nikatumia, kwa sababu mapilot kule wanahitaji kuokolewa. Wakampa hichi kitu hichi, bwana yeye, tuna hichi, nenda nacho. So yeye ndo diver, yeye ndo anaijua. Wakati anajiandaa sasa kwenda kule, akasikia kwa mtu aliyekuwa anatangaza loudspeaker, wale nadhani sijui ndio official wakoaje, akasema design walimuona na tool wakajua huyu anachoenda kufanya. Akamwambia usiende kupasua hicho kioo, sisi tuna mawasiliano na pilot, bado maji hayajafika eneo lake, kuna hewa, kwa hiyo tutamuokoa kinamna nyingine. Wewe ukitoboa hapo maji yataingia, itazama zaidi. Kwa hiyo akasema basi mimi alivyokatazwa kwenda kupasua hiyo kioo, akasema basi mimi nikarudi kwenda kumwambia pilot kwamba kwa heri. Akasema alienda kumpungia pilot kumuaga. Anasema katika kumuaga, mbona bado pilot ananiinsist nimsaidie kutoka.
Pilot akawa anaonyesha kwenye mlango wa dharura wa chumba cha pilot sasa, emergency exit. Alivyoona kwamba kuna hiyo emergency exit ya upande wa pilot ambao anamueleza hebu jaribu basi kufungua hiyo, akarudi kwa wavuvi wenzake, akachukua kamba. Unajua wavuvi na kamba ni kitu kinaendana. Akazama kule, akaenda kuifunga ile emergency door. Alivyorudi huku kwa wavuvi wenzake, wakafunga kamba kwenye maboti yao, waanze kuvuta mlango ufunguke. Sasa anasema katika kuvuta ile kamba ikasnap, na ilivyo snap ikamchapa yeye, akazimia. That was the last thing he remembers. Anaibuka yuko hospitali, amefikaje na nini hajui, lakini hivyo vya nyuma ndio alivyovikumbuka. Sasa katika mimi my artistic liberties nikaamua kumchora namna hii katika ile moment wanazungumza na pilot. Sasa huyu second pilot now you can see tension yake, lakini je, ni huyu aliyekuwa anaongea na wale au huyu? Huyu ndio first pilot, you can see kwamba huyu ndio bosi, ana mabawa ya kutosha. Sasa samaki hapa wanamwambia bwana, huna haja ya kuworry, there's nothing to worry, we live here, you can come live with us. That's the meaning of this samaki, kwamba sisi tunakukaribisha eneo letu, usipanic, we can live with you too. Na by the way, Majaliwa ndio jina la huyu jamaa aliyefanya juhudi za kuokoa. Lakini pili, Majaliwa ni jina la Prime Minister, waziri mkuu, ambaye alikuja eneo la tukio na baada ya kusikia simulizi yake ya kusisimua na ya kujitoa mhanga ya ujasiri, akasema huyu lazima tumzawadie kwa juhudi zake. Akazawadia milioni 1 na pia akapewa ajira rasmi katika kikosi cha uokoaji cha taifa. Kwa hiyo ikawa ni neema kwake. Lakini sasa pia hizi simulizi zake watu wakawa pia wanaanza kujiuliza mitandaoni au pembeni kwamba mtu unaweza ukafungua emergency door ya ndege ikiwa ndani ya maji mwenyewe kwa nguvu, lakini hatujui kwa sababu official account ndio hiyo ya Majaliwa, na wengine hatujawahi kushika milango ya ndege, hatujui inafungukaje ndani, inafungukaje nje. Kwa hiyo hiyo story ikanihamasisha mimi nianze kutengeneza hii. Baadaye alivyoambiwa kwamba mapilot wote wali drown, walikufa maji, nahisi alijilaumu kwamba ningeweza ile nilivyokatazwa ningeweza kuwaokoa kama nisingesikiliza yule mtu mkatazaji. Nilikuwa pale, wote walikuwa hai na nilikuwa naona kwamba nina uwezo wa kuwasaidia. Lakini pia siwezi kuwalaumu kwa sababu katika kosa kama hilo lilifanya MV Bukoba, ile meli, izame kwa haraka zaidi baada ya wale waokoaji kutoboa juu waliposikia watu wanagonga gonga katika kile kisehemu kilichobaki hewani. Walivyotoboa tu ndio meli ikazama haraka sana na wengi wakafa zaidi. Kwa hiyo inawezekana kwamba walikuwa wanakumbuka yale makosa yaliyofanyika MV Bukoba, na katika kuya avoid ndo akamwambia bwana, usitoboe kitu chochote, tutawaokoa kwa kupitia njia ya kawaida. Lakini ajali ni ajali, huwezi kulaumu sana. Ukiangalia vitu from hindsight unasema ningeweza kufanya hivi, ningeweza kufanya vile, lakini ajali vilivyotokea vimetokea, ndio hivyo ilivyokuwa. You can see huyu samaki ni kama anasema mbona mna panic? Panic ya nini? We all live here. You can come live with us. It's just fine. There's no need to panic. We also live here. Kwa hiyo hiyo ndio the whole story about this painting ambayo kwa Kiingereza imeitwa The Legend of the Maja the Great, sababu alipata heshima kubwa na alitunukiwa vingi kwa kuonyesha ujasiri wake na kuwa tayari kusaidia wengine, hata kujiweka katika riski yeye mwenyewe. Kwa Kiswahili ninaweza kusema ni kisa cha Maja Mwokozi, kwa sababu ni muokoaji. Ila kulandana kwa jina lake na la waziri mkuu kumefanya story iwe ina engo nyingi za kuangalia. Abiria waliopona hawakupewa nafasi ya kuelezea sana nini kilichotokea, na maelezo yao mengine haya. Unajua watu wakitoka kwenye ajali kama hiyo, mmekosokoso kufa na Wenzenu 19 wamekufa katika watu 40, sijui 39, 19 wamekufa. Hiyo ni nusu. Lazima kuna shock na vitu vingine unaweza usivielewe vizuri. Wewe ulikuwa wapi katika hichi kinatokea? Kwa hiyo imeisha hivyo. Wale wanaofanya uchunguzi wa kitaalamu kuhusu ajali za ndege walivyokuja wakafanya uchunguzi wao, nadhani walitoka Ufaransa kama sikosei. Walivyofanya uchunguzi wao mwaka mmoja baadaye wakatoa ripoti kwamba chanzo cha hii ndege kupata ajali hii ni makosa ya kibinadamu yaliyofanywa na mapilot, kwa sababu walipuuza, wali-ignore information. Kuna system ambayo ndege inayo ya kumsaidia pilot aweze kutua salama sehemu zenye hali mbaya ya hewa, lakini wao walipewa hizo information, hawakuzichukulia maanani, hawakuzitilia maanani, hawakuzifanyia kazi mpaka sekunde chache kabla ya kutua kwenye maji. Kwa hiyo ikaisha hivyo kwamba marehemu mapilot walifanya makosa ya kibinadamu kusababisha hii ajali. Kitu kilichoniamsha mimi hisia ya kutaka kuchora hii picha sio hasa hasa ajali yenyewe, lakini ni simulizi ya huyu main character ambayo in my story, Maja. Nini alikifanya, kilifanywa fanywaje, na hiyo kuaminika kwa hiyo story. Na hiyo ndiyo simulizi ya painting yetu ya leo. Endelea na video zingine za sanaa ya Zaka. Cheers.